Mpaka hivi sasa unapotazama video hii, ulimwengu unakaribia kuwa na idadi ya watu bilioni 8, watu waliogawanyika katika rangi, kimo na aina mbalimbali. Huwezi kumaliza kushangazwa au kuvutiwa na binadamu, kwani ni uumbaji wenye vitu vingi sana vya kufurahisha, kuanzia watu wenye viungo vilivyozidi mpaka wale wanaotumia mkono wa kushoto, ambao ndio kiini cha video hii ya leo. Nina imani katika maisha yako umeshawahi kuwa karibu na mtu anayetumia mkono wa kushoto, au wewe mwenyewe ni mtu unayetumia mkono wa kushoto. Video hii imesheheni mambo mengi ya kufurahisha kutokana na tafiti za wataalamu waliobobea. Hivyo ningependa ujiunge nami kwa kusubscribe Bongo Fasta, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Watu wanaotumia mkono wa kushoto wanawekwa kwenye kundi la kipekee katika jamii nyingi duniani, na hii ni kwa sababu ni 10% tu ya wanadamu ndio hutumia mkono wa kushoto kama mkono mkuu, au tuseme dominant hand kwa lugha ya Malkia. Hivyo kila wakati anapoonekana mtu akitumia mkono wa kushoto, hasa katika kuandika, watu huanza kumtazama wakivutiwa, kwani kwa wale wanaotumia mkono wa kulia, kuandikia mkono wa kushoto ni jambo lisilowezekana. Kuna swali moja lilikuwa akilini mwangu muda wote, na napenda nikiri kuwa swali hilo ndilo lililosababisha nifanye utafiti kuhusu video hii. Nilijiuliza, je, nini huwafanya baadhi ya watu kutumia mkono wa kushoto? Je, walijifunza wakiwa utotoni au ni mchakato gani uliendelea? Inawezekana na wewe ulijiuliza swali kama hili, na majibu yake ni kama ifuatavyo. Kiukweli kabisa, kulingana na tafiti tofauti tofauti zilizofanyika, inaonyesha wazi kuwa hakuna sababu kuu na ya moja kwa moja ya watu kutumia mkono wa kushoto kama mkono mkuu. Kuna sababu kadhaa zilizogawanyika katika maeneo mbalimbali, lakini sababu nyingi zinakubaliana kwamba matumizi ya mkono wa kushoto kwa binadamu hayaanzii mtoto akishazaliwa, bali huanza tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Na hii ni kutokana na vipimo mbalimbali vya wanawake wajawazito kuonyesha kiumbo kilichopo tumboni kikijigusa sehemu mbalimbali hasa usoni kwa mkono wa kushoto, ambao baada ya kuzaliwa matumizi yake yaliendelea. Baadhi ya wataalamu wanadai kuwa matumizi ya mkono wa kushoto yanasababishwa na hali ya msongo wa mawazo aliyopitia mama akiwa mjamzito. Utafiti huu ulifanyika huko Sweden, ambapo wanawake wenye watoto kuanzia miaka 5 wanaotumia mkono wa kushoto walikiri kuwa na stress wakati wakiwa na mimba ya watoto hao. Katika takwimu nyingine, inadaiwa kuwa matumizi ya mkono wa kushoto hutokana na kurithi au tuseme vinasaba kutoka kwenye familia au wazazi. Inadaiwa kuwa ikiwa wazazi wote wawili wa mtoto wanatumia mkono wa kushoto kama mkono mkuu, kuna 26% za mtoto pia kutumia mkono huo kama mkono mkuu. Kama hiyo haitoshi, baadhi ya watafiti wanadai kuwa binadamu waliozaliwa mapacha wanaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya mmojawapo kuwa na matumizi ya mkono wa kushoto, kwani inadaiwa kuwa mapacha ni kama taswira iliyoko kwenye kioo. Alama unayoiona upande wa kushoto kwenye kioo huonekana upande wa kulia kwenye mwili. Watafiti hawa wanadai kuwa ndivyo ilivyo kwa mapacha, yaani kama pacha mmoja anatumia mkono wa kulia, basi mwingine atatumia mkono wa kushoto. Kama pacha mmoja ana alama upande wa kulia, basi alama hiyo itaonekana upande wa kushoto kwa pacha mwingine, japo hoja hii imeonekana kutokuwa na nguvu sana. Kwa kuwa tushapata mwanga kuhusu nini husababisha mtu kutumia mkono wa kushoto, angalau kwa sababu ambazo sio za moja kwa moja, wacha tutazame mambo mbalimbali kuhusu watu wanaotumia mkono wa kushoto. Na kama unatumia mkono wa kushoto, fahamu pia kuna watu maarufu wengi sana na mashuhuri wanaotumia mkono wa kushoto, akiwemo aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Na si yeye tu, inadaiwa kuna marais watatu zaidi wa Marekani ambao wanatumia au walikuwa wakitumia mkono wa kushoto. Kwa wapenda burudani, hasa vipindi vya televisheni kutoka kwa Oprah Winfrey, watakuwa tayari wamegundua kwamba mwanamke huyu anatumia mkono wa kushoto. Vivyo hivyo kwa Prince William wa Uingereza. Na kama wewe ni shabiki wa mchoro wa Mona Lisa uliochorwa na Leonardo da Vinci, basi fahamu kuwa kuna mjadala mkubwa sana unaohusu mkono uliotumika kuchora mchoro huo, kwani Leonardo alikuwa akitumia mkono wa kushoto, lakini wataalamu wa michoro wanadai kuwa aina hiyo ya uchoraji si rahisi kufanyika kwa mkono wa kushoto. Hivyo bado haijajulikana kuwa mchoro huo ulichorwa kwa mkono wa kulia au wa kushoto. Utofauti wa mtu anayetumia mkono wa kushoto hauishii kwenye kuandika tu.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanamtofautisha na wengine. Kwa mfano, kufikiria. Inadaiwa kuwa watu wanaotumia mkono wa kushoto huweza kuwa na mawazo ya tofauti na wengine kwenye kuamua mambo, hasa katika vitu vilivyo katika upande wa kulia na kushoto. Na hii ni kwa sababu ya mitazamo ya kulia na kushoto katika jamii. Jamii nyingi zimekuwa zikihusisha upande wa kulia na mambo mazuri, wema au heri, na upande wa kushoto na mambo mabaya. Lakini kwa watu wanaotumia mkono wa kushoto, wao jambo lililoko mkono wa kushoto huonekana jema, kwani ndio upande mkuu kwao. Hivyo anaweza kuchagua kitu kilichokaa upande wa kushoto, tofauti na wengine ambao watachagua kilichokaa upande wa kulia. Watu wanaotumia upande wa kushoto hawaishii katika mikono tu, mara nyingine huweza kutumia hata miguu ya kushoto, kama vile wacheza mpira wa miguu, tennis pamoja na boxing, kwani wana michezo wengi huwa na uwezo mkubwa sana wa kumkabili mpinzani kupitia mkono au mguu wa kulia, na hawajiandai sana na yule wa upande wa kushoto. Hivyo anapokuja mtu anayetumia upande huo wa kushoto huweza kushinda kirahisi zaidi. Katika michezo, wanamichezo wanaotumia mkono wa kushoto baadhi ni LeBron James anayecheza mpira wa kikapu pamoja na Rafael Nadal anayecheza mchezo wa tennis. Kama ilivyo kwa mambo mengine ambayo yana utofauti na jamii kubwa, kuliwahi aminika kuwa watu wanaotumia mkono wa kushoto wana nafasi kubwa sana ya kuishi maisha mafupi kuliko wale wanaotumia mkono wa kulia. Lakini utafiti huu ulifanywa katika miaka ya 90, ambapo takwimu kubwa za watu wanaotumia mkono wa kushoto zilichukuliwa kwa wale waliokufa kutokana na ajali. Na kwa kipindi hicho, watu wanaotumia mkono wa kushoto waliaminika kuwa madereva wabaya, lakini pia wanaokufa mapema. Lakini baada ya tafiti nyingi kufanyika, madaktari na watafiti wamekuja kuthibitisha kuwa matumizi ya mkono wa kulia au wa kushoto hayahusiani chochote na mtu kufa mapema au kuishi sana. Watu wanaotumia mkono wa kushoto wanahusishwa na kuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupata kansa ya titi. Mwaka 2007, utafiti uliochapishwa katika jarida la kansa la Uingereza lilionyesha kuwa wanawake wanaotumia mkono wa kushoto wana hatari kubwa ya kupata kansa ya ziwa, hasa wanapofikia umri wa kuacha kabisa kupata hedhi, yaani wale wenye umri mkubwa. Katika video nzima hii nimekueleza kuhusu binadamu wanaotumia mkono wa kushoto. Swali ni je, hakuna wanyama wengine wanaotumia mkono wa kushoto zaidi ya binadamu? Jibu ni wapo, na wanyama hawa ni kangaroo, lakini sio kangaroo wote, ni wale kangaroo wekundu na wengine wanaofahamika kama Eastern Grey Kangaroo. Asante kwa kutazama video hii, na kama wewe unatumia mkono wa kushoto, unaweza kutumia mkono huo kuandika maoni yako kwenye sehemu ya comment au kunipongeza kupitia akaunti yangu ya benki. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.